Hizi ni habari za kimataifa na sasa leo ninakuletea makala maalum ambayo inaangazia taifa la Israeli ambalo limekuwa katika mfululizo wa maandamano yasiyokoma tangu mwezi Januari mwaka huu. Serikali ya Bwana Netanyahu imekumbana na kisanga kizito cha kuandamana kwa raia wake, huku maelfu na makumi elfu ya watu wakiandamana katika njia kuu na kuziba njia hizo kwa madai ya kile kinachoitwa kuikandamiza demokrasia ya nchi ya Israeli. Mahakama ya nchi ya Israeli inakumbwa na kadhia ya wanasiasa ambao wanatamani kuikandamiza mahakama hiyo, huku wakitaka maamuzi ya kisiasa ya nchi hiyo yasingiliwe kabisa na mahakama ya nchi ya Israeli ambayo kwa muda mrefu ilikuwa ndiyo maamuzi wa mwisho wa maamuzi yoyote ambayo hata wanasiasa wakiamua, basi mahakama ingeweza kubadilisha maamuzi hayo kama tu ingeona kwamba hayafai. Na baada ya kuingia katika makubaliano ya umoja wa vyama vya siasa ambavyo vyenye msimamo mkali, waliamua kubadilisha baadhi ya matakwa ya kisheria ambayo yanaikandamiza mamlaka ya bunge la Knesset la nchi ya Israeli. Muungano wenye msimamo mkali ukiongozwa na chama cha Likud, United Judaism, Shas, Religious Zionist Party, Otzma Yehudit, Noam na United Torah ambavyo vimeshika mamlaka ya kiserikali katika nchi ya Israeli vimekuwa katika mpango wa kubadilisha baadhi ya vifungu vya kisheria ambavyo vinaidhibiti bunge kufanya maamuzi ambayo yanainufaisha nchi kisiasa peke yake pasipo kujali usalama wa nchi hiyo au raia. Haya yanajiri wakati Netanyahu akiwa na mashtaka kadhaa ambayo yanamkumba katika mahakama na hivyo kuonekana kwamba anajaribu kujitetea asihukumiwe na mahakama au kushtakiwa. Mtazamo wa Wayahudi wengi umekuwa ni kuangalia juu ya demokrasia peke yake, lakini uunga wa kimataifa na wale wenye mtazamo wa kiroho wakitazama hiyo kama ni hatari ya ujio wa utawala mpya katika nchi hiyo ambayo kwetu sisi ni alama na ndiyo mtini uliotajwa na Bwana Yesu kwamba kwa mtini jifunzeni, kama inavyosema katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 24 katika mstari ule wa 32 mpaka 44 ambako inaeleza kuhusu mtini. Wengi mtini huu ambao ulinyauka kwa miaka mingi baada tu ya kuondoka kwa Bwana Yesu hapa duniani na mwaka ule wa 70 baada ya Kristo, kuvamiwa kwa mji ule wa Yerusalemu na kubomolewa na utawala wa Roman Empire, ndipo mtini uliposinyaa na kutawanyika katika nchi mbalimbali barani Ulaya na kote duniani. Mtini ambao ulinyanyasika sana kule Ujerumani wakati wa Holocaust, mauaji yale ya Wayahudi, takriban theluthi moja ya Wayahudi ikiuawa, na pia wakinyanyasika kule Urusi na kufanya mapinduzi kisha kukimbilia Marekani. Ndipo linazaliwa taifa lingine kwa makubaliano ya Umoja wa Mataifa, huku Uingereza ikiwa mstari wa mbele kusisitiza uzaliwaji wa taifa hilo jipya tena katika eneo la Mashariki ya Kati, yaani katika nchi ya Palestina. Israeli inazaliwa mwaka 1948 ikiwa ni sehemu ya vuguvugu la Uzayuni ambao uliongozwa na walejendi wa nchi hiyo wa zamani sana. Lakini kuzaliwa kwa nchi hii ni dalili ya kuchipuka kwa mtini, kwani baada ya kuzaliwa tu nchi hiyo ilionekana kushika kasi ya kiuchumi na kijeshi, huku kisiasa ikiegemea katika mlengo wa kidemokrasia ambapo hapo mwanzo haukuwepo, maana nchi hiyo ni nchi ya kiutawala kifalme, yani nchi ambayo ingekuwa chini ya mfalme. Lakini kwa muda wote tangu 1948 Israeli imekuwa chini ya waziri mkuu na watawala wengine. Ni utawala wa namna gani ulioingia saizi madarakani? Bwana Netanyahu alifanya muungano mpya wa vyama vya kisiasa, vyama vyenye msimamo mkali vikitetea uzayuni peke yake, huku torati ikitawala kwenye akili zao. Ukiangalia vyama vyote vinaegemea udini na utorati ambao ni hatari kwa afya ya demokrasia. Lakini kwetu wajuzi wa mambo ya kiroho na mambo ya kinabii, tunatazama hilo kama dalili pevu kabisa ya ujio wa Bwana wa mabwana Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Mtini ulionekana kuchipua mwaka jana 2022 mwezi wa 10, ambapo kwa baada ya miaka 2000 kuonekana tena kwa ng'ombe wekundu wa kike ambao hapo mwanzo hawakuonekana kabisa katika nchi ya Israeli. Ng'ombe hao wekundu hutumika kama sehemu ya utakaso wa hekalu, hivyo kufufua matumaini mapya ya kujengwa kwa hekalu la tatu ambalo Yesu Kristo alisema ndimo atakapoingia mpinga Kristo katika zama za utawala wa Ibilisi chini ya jua.
Ng'ombe hao ambao walitoka katika nchi ya Marekani kwa msaada wa mashirika ya Kikristo wamehifadhiwa katika eneo la Samaria linaloitwa Shilo, mahali ambapo hekalu la kwanza lilijengwa katika eneo hilo, huku kuhani akiwa Heli wakati ule wa Samueli mdogo sana. Ndipo ambapo utukufu wa Bwana uliondoka katika hekalu hilo wakati wa vita ile ambapo Sauli alipoteza vita ile. Sio hivyo tu, katika mwaka jana uliibuka tetesi za kuibuka masia mpya aitwaye Shlomo Yehuda Be'eri, kijana mwenye miaka 34 tu ambaye ameonekana akifanya miujiza, akiponya watu kwa kutumia maneno ya Torati, huku watu wengi wakimsifu na kumuita mkombozi, wengine wakisema ndiye Kristo aliyetajwa na Biblia kwamba atakuja. Shlomo Yehuda Be'eri amekuwa ni mkufunzi wa kwanza kuwa na si wengi katika nchi hiyo, huku marabi, walimu na makuhani wakimsifu kijana huyo kuwa ni kijana ambaye ana akili kuliko wengi, huku wengi wakimhusisha na yule aliyetajwa katika vitabu vya Torati, vitabu vya Talmudi kama Yanuka. Yanuka ni kijana mwenye akili ambaye huzaliwa akiwa anaijua Torati yote bila kukalili popote. Hivyo uwepo wa ng'ombe wekundu na kuibuka kwa huyo aitwaye rabi mpya Yanuka Shlomo Yehuda Be'eri kumeibua tetesi kwa ujenzi wa hekalu lile la tatu ambalo ndimo mpinga Kristo atafanya ibada ya kuabudiwa yeye. Ingawa Wayahudi wengi hawana ufahamu juu ya Yesu Kristo, lakini wamekuwa wakiona kuna hatari juu ya uanzishwaji wa sheria mpya ambazo zinazuia mahakama kuikosoa bunge la nchi ya Israeli. Na hii inaendana kabisa katika unabii ulionenwa na nabii Danieli katika kitabu kile cha Danieli sura ile ya 7 na mstari wa 25. Biblia inasema atanena maneno kinyume cha aliye juu sana na kuwaonea watakatifu wake yeye aliye juu sana, huku akijaribu kubadili sikukuu zao takatifu pamoja na sheria. Watakatifu watatiwa chini ya mamlaka yake kwa wakati, nyakati mbili na nusu wakati. Lakini hili linatutafakalisha sana, kwa sababu hata Kristo Yesu alisema kwamba asomaye na afahamu katika kitabu hicho cha Danieli. Sasa kumekuwa na mchakato wa mabadiliko ya sheria, mabadiliko mbalimbali katika nchi ya Israeli, huku kiibuka tetesi za uwepo wa kundi la kimasihi ambalo linasisitiza juu ya ujenzi wa hekalu la tatu ili kupisha ujio wa masia wao ambao wao wanaamini ndio itakuwa ni climax ya uhuru wa nchi hiyo na amani isiyokoma. Biblia ikisema atakuja katika wakati wa amani, lakini pale mnapoona amani ndipo uharibifu unapoanza. Israeli, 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 nimekuita mara tatu. Jambo hili unalolifanya sasa, una uhakika ni kwa usalama wa roho zako au ni uangamifu wa taifa lako? Bwana Yesu akasema, kwa mtini jifunzeni, mtakapoona majani yake yamekuwa laini na maua yakichipua, basi jueni kwamba mambo haya yote hayatatimia na yatatokea usoni penu. Niwaambie kwamba kizazi hiki hakitapita mpaka mambo hayo yatakapotimia machoni penu. Mimi ni Mja Chochole Timotheo Filipo Maendaenda, chumvi ya ulimwengu, mkazi wa Mbagala. Nimekuletea uchambuzi wa kiroho kwa habari zilizojiri katika mitandao ya kijamii na zile za kimataifa. Mpaka wakati mwingine wa Bado Katabao Fikiri, kwako Godfrey Mchungu kwa uchambuzi zaidi.